Jazakallahu khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu msikilizaji pamoja ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi chetu ambacho tumekipa unwani Fahimtul An, na leo tukiwa tunachukua sehemu ya vipindi ambavyo vinabeba fusuli ndogo ndogo, nayo ni uquba tarwi au tarwi al-aminin au irjaf al-aminin, hukumu ya kuweza kuwaondoshea amani, kuwatisha, kuwafanya watu wakose utulivu, adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Na jambo la mwanzo tunaanza kuizungumzia amani jinsi ilivyokuwa ni kitu chenye thamani kubwa sana. Allah Jalla Jalalu alipoizungumzia Makka katika Suratu Tin aliposema watini wazaitun waturi sinin, akasema wa hadha albaladi alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala alipotaja baadhi ya neema ambazo amewapa watu, lakini akazungumzia neema ya amani na akaizungumzia Makkah al-Mukarrama, akasema wa hadha albalad alamin, na naapa na mji huu ambao wenye amani. Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala ameutukuza, lakini pia katika kitu kikubwa alichokuwa amekitaja, ametaja amani. Bali amani inatangulia chochote katika maisha ya mwanadamu, bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man asbaha minkum muafa fi badanihi aminan fi sirbihi lahu qutu yawmihi kaannama hidat lahu dunya bihadhafiriha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtu ambaye atakayeamka asubuhi akiwa na afya njema, alafu aminan, akiwa ni mwenye amani, fi sirbihi, kwenye familia yake, lahu qutu yaumihi, ana chakula cha kumtosha kwa siku yake moja tu. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam anasema mtu huyu atakuwa kama akapewa dunia na vilivyomo. Hii yote inaonekana amani ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Bali amani inatangulia kula, inatangulia kuvaa, inatangulia kila kitu. Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala kwamba Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat, E Mola, na kuomba ujalie hadha albalad, jalia huu mji aminan, uwe ni wenye amani. Alafu baada ya hapo ndio Nabiullah Ibrahim akaomba riziki, warzuquhum min ath-thamarat, naomba Mwenyezi Mungu waruzuku matunda. Kwa hiyo akaomba amani kabla ya chakula. Kwa hiyo amani ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana, bali mpaka wanawachuoni rahmatullahi alaihim waliposoma Qur'ani na kuitunguza wakakuta sehemu yoyote ambayo imetangulizwa kitu bila amani, basi kunakuwa na hikma kubwa, kama Mwenyezi Mungu aliposema Jalla fi'ala katika surati Quraish, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ikatangulizwa kwamba Mwenyezi Mungu aliowalisha kutokana na njaa, kisha akawapa amani, wa amanahum min khawf. Amani ikacheleweshwa kule, ikatangulizwa. Kulikuwa na hikima kubwa sana. Amani inatangulia kitu chochote. Kwa maana hiyo basi, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, unafuatilia kipindi cha Fahimtul An, naomba nikupe darsa. Amani ina thamani kubwa sana. Bali siku moja kuna sahabi, bali imekuja inatajwa ni Umar ibn Khattab, inawezekana pia ikawa ni mwingine, aliangalia Makka, akaangalia Al-Kaaba, akasema ma ashrafak, ni utukufu ulioje, ma a'dhamak, ni ukubwa ulioje kwako. Lakini kisha akasema hurmatul muslim a'dhamu inda Allahi mink, yani heshima ya mtu Muislamu kuhifadhiwa damu yake ni bora zaidi hata kuliko uvunjwe wewe. Na ashrafak wama a'dhamak, ni utukufu ulioje uliokuwa nao, ni heshima ulioje uliokuwa nayo Kaaba ya Allah. Lakini hurma, heshima na twasema ubora wa Muislamu ni bora zaidi mbele ya Allah hata kuliko wewe. Bali mpaka imetajwa pamoja kwamba ni hadithi ambayo wanachuoni wanasema maneno mbalimbali kwamba la zawal ad-dunya, dunia yote kuweza Kuondoka ni ahwanu inda Allahi min iraqati dami muslimin, dunia yote kuondoka basi ni bora zaidi hata kuliko kumwagwa damu ya Muislamu bila ya sababu. Kuna baadhi ya watu yani hawana mikono yao haina hofu, akili zao hazina hofu na kuweza tarwii al-aminin, kuweza kuwapa hofu watu ambao wako ndani ya amani. Mimi nazungumza mara nyingi sana, ogopa kiumbe ambaye unemuondosha duniani. Kuna kadhia inasemwa, ogopa kuweza kuharibu riziki ya mtu, yani wewe ikawa ni sababu, kwa sababu nyuma yake katika riziki ile kuna idadi ya watu wengi, kuna watoto wadogo, kuna wagonjwa, kuna wazazi. Wewe unamwangalia mtu mmoja kwa kumsababishia madhara madogo tu unavyoyatazama wewe, unaweza kufanya ukamfanya akawa kilema, alikuwa na kazi zake ashindwa kuzifanya, ukamsababishia wakati mwingine mpaka ashindwe kufanya kazi zake. Wewe ni sababu. Utambue hili sala lina uzito mkubwa sana, na ndio maana Allah jalla jalalu aliposema innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqtalu, wale ambao malipo yao, wale ambao yasauna fil ardi fasada, innama jazau alladhina yuharibuna Allah, kika malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah wa rasula, yuharibuna Allah wa rasula wa yasauna fil ardi fasada, na wanafanya mambo harakati za uharibifu na ufisadi katika ardhi, malipo yao nini? An yuqtalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, au akatwe mguu na mkono kwa kutofautisha, akatwa mkono wa kulia akatwe mguu wa kushoto, akatwe mkono wa kushoto akatwe mguu wa kulia. Kwa hiyo hii inaonekana kwenye Qur'ani, wale ambao wanapenda, na kuna baadhi ya watu kama vile wanaona ni vipaji vizuri ya kuweza kuwaua watu, kuwateka watu. Wakati mwingine inakuwa kwamba watu wengine huwezi kujua kuna uzito gani, bali mpaka baadhi ya wanachuoni kama Ibn Hajar, Imamu Nawawi anahesabu tarwi al-aminin, irjaf na mu'minin au muslimin, kuweza kuwapa shida, kuweza kuwakosesha amani watu ni katika kabair dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Tosha tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa man hamala alaina silaha falaisa minna, atakayebeba silaha kwa ajili ya kutudhuru sisi sio katika sisi huyo. Man hamala alaina silaha falaisa minna, atakayebeba silaha kwa ajili ya kutudhuru sisi ambao tutakiwa viumbe tuwe na amani, huyo sio katika sisi. Kuna baadhi ya watu kazi zao wanaona kama vile kumwaga damu kama vile ni maji tu, wala hajui uzito mkubwa wa nyuma ya yule anayemuua kuna watu wangapi. Wakati mwingine subhanallah, kuna wakati yule anakufa na kupiga jicho, ile ni laana, wallahi laana, kwa sababu wewe unaweza kumwangalia mtu mmoja, nyuma yake kuna maelfu wangapi. Kuna baadhi ya watu wanaondoka duniani, nyuma yake kuna sadaka anazitoa kwa mayatima. Kuna mwingine anaondoka na watoto wadogo. Wewe ni sababu, utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii wallah, vyeo vya watu wengine, kuna wengine si masala ya vyeo, wengine ni biashara. Watoto wadogo wachukuliwe, mpaka imekuwa watu wanakuwa na hofu. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ashara ila akhihi bisilah fa inna almalaikata tal'anuhu hatta yanzia wa in kana akhuhu min abihi au ummihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayemwashiria ndugu yake kwa silaha, sio kampiga, kumwashiria tu ukamtisha, wewe nitakupiga wewe, wewe unijui, ukamwashiria silaha. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema malaika wanamlani, unalaniwa na malaika. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu hakusema malaika idadi yake ni wangapi, unalaniwa na malaika mpaka uache. Kisha Mtume sema wa in kana akhuhu min abii wa ummi, hata ikiwa ni ndugu yake baba mmoja mama mmoja. Lakini kitendo cha kuashiria silaha kwa ndugu yako tu, hujampiga hujamdhuru, unaambiwa malaika wanakulani. Idadi ya malaika hawatambuliki, viumbe wema wanakuingiza kwenye laana. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye umeona ni jambo la kawaida kuweza kuwatisha watu, umeona ni jambo la kawaida sana ambalo inawezekana hujui mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni mtu wa aina gani. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika mlango ya Tarwil Aminin qala alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yurawia muslima, haifai kwa Muislamu kumpa vitisho ndugu yake Muislamu. La yahillu limuslimin an yurawia muslima, haifai kwa Muislamu kumdhuru ndugu yake Muislamu kwa sababu ya vitu vidogo. Utakuta mtu amuondosha mwenzake duniani kwa ni sababu anabeba mzigo mkubwa. Lakini utambue katika baadhi ya akwali zinazotajwa, moja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwal ma yuqdha yawm alqiyama, kitu cha kwanza kitakachohukumiwa siku ya Kiyama, fi dima, ni mambo ya damu. Mambo ya damu yamechukua nafasi kubwa sana katika sheria. Mambo ya mwanzo katika madhambi yatakayoulizwa na kuhukumiwa watu fi dima ni kuhusu damu. Na inaambiwa mtu ana nafasi katika dini maadamu hajamwaga damu. Ukimwaga damu wewe kwenye dini umefanya jambo moja kubwa sana. Mtu ana nafasi maadamu hajamwaga damu ya mtu. Na kuna watu waliowaua hawajui ni wangapi. Ana kipaji cha mauaji. Mimi nafuatilia siku moja, kuna bwana mmoja ameshikwa, amekamatwa, asema kachachukua watoto wangapi, anawachukua anapewa shilingi 5,000, alafu akishawapeleka kule watoto wanatiwa kwenye chumba wanauliwa, alafu baada ya kwenda kushauliwa wanatiwa ndani ya box, alafu wanasafirishwa. Mpaka unapata jambo la ajabu kabisa kuona kwamba hawa ni viumbe Mwenyezi Mungu ameondosha nini katika nafsi zao. Mtoto ufikia, yani wewe unakwenda kufanya biashara ya kumpeleka mtoto sehemu ambayo inawezekana itakuwa ndio wanapoteza maisha yake. Hivi vilio unaona wewe vitakuacha salama. Kwa leo, na kuna baadhi ya watu kukuza matukio. Tukio limefanyika moja, ikawa kila sehemu ni fadhaa na kueleza na kuvuruga na vitu gani. Hawa pia nao wanaingia katika irjaf, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema la in lam yantahi almunafiqun walladhina fi qulubihim maradun walmurjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aynama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Watu ambao wanapenda kufanya vurugu, kuwatisha watu. Allah alipomwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam hawatoacha hao mpaka Mwenyezi Mungu ataweka mbali. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kisha hawatokuwa karibu na wewe isipokuwa wachache. Kisha Allah sema mal'unina, wamelaniwa hao. Mal'unina aina ma thuqifu, wamelaniwa popote watakapokuwa wanaishi. Mal'unin. Na hii wanasema wanaochuoni wa tafsiri, hizi aya zikiwa zinaelezea kama hivi, na wewe unahusika, kila anayesoma ila na inakupata. Mal'unina aina ma thuqifu khidhu wa qutilu taqtila, wachukuliwe, wauawe, wapotelee mbali kabisa. Sunnatullahi fi alladhina khalau min qabl walan tajid li sunnati llahi tabdila. Hizi zote zinaonekana kwamba jambo la tarwi al-aminin ni jambo ambalo lina uzito mkubwa sana katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na fusha ya mwanadamu ni kuondoka akiwa ana usalama, aondoka akiwa ana usalama. Hakuna kiumbe ambaye anamdai haki hasa katika masala ya damu, bali mpaka zimekuja katika riwaya, yule ambaye ameuawa anakwenda kumshika yule aliyemuua, huku ameshika kichwa chake, ambaye Allah, ya Rab, ya Rab, muulize huyu fima qatalani, muulize kwa nini ameniua. Unakwenda mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kakushika mkono akwambia ya Rabbi, muulize huyu fima qatalani, kwa nini ameniua, nimefanya nini, nimemkosea nini, fima qatalani. Kuna watu wanaua kwa bahati mbaya. Kile kitendo cha kuua kwa bahati mbaya kinamfanya mtu afanye tauba. Sasa katika jambo linalomshangaza ni watu, kuna baadhi ya watu wanapenda, wengine ni mambo za habari, propaganda, na wengine nao wanaweza kuingia akawa ni matukio ni ya kweli yamefanyika. Ala kulli hal, amani ni katika kitu ambacho kina thamani kubwa sana bila kuchagua dini wala kuchagua jinsia wala kuchagua rangi. Amani ndiyo ambayo ndio kitu kikubwa kinachopimwa maendeleo. Bali hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kwenye Qur'ani katika maeneo mbalimbali, anatanguliza amani kabla ya kitu chochote. Allah sema alipopigia mfano na mji ambao una amani, akasema yatiha rizquha raghadan min kulli makanin, yatiha rizquha raghadan, zinakuja riziki yake kwa nafasi kila sehemu. Fakafarat bi an'amillah, kakufuru neema za Mwenyezi Mungu, amani waliopewa. Halafu faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Allah akawavisha vazi la njaa na hofu. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo wanayofanya. Kwa hiyo amani, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu aliposema ukiamka una amani, wewe una afya njema na una amani kwenye familia yako na una chakula cha siku moja tu, wewe kama ni mfalme ambao umepewa dunia na vilivyomo. Hii kufananishwa hii ni kuleta picha nzuri ya amani ilivyokuwa na thamani kubwa sana. Mmoja katika baadhi ya wanachuoni asema hivi, alijaribiwa mbuzi mwenye njaa akaekewa majani, kisha akaekewa mnyama muftarisi, mnyama yule ambaye ni mkali anayekula nyama, akaekewa karibu na yeye, ikawa hamfikii kutokana na kamba aliyofungwa nayo, lakini hakuweza kula mpaka akakaribia kufa. Hakuweza kula. Kwa nini? Hofu ambayo imemjaa. Kwa leo mfano ambao unaopigwa wa mji ambao ulikuwa na amani, alafu ikakufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mji tayyiba mutmainna yatiha rizquha ragadan, ikija riziki yake kwa nafasi kabisa. Allah Jalla Jalalu alipotaja katika baadhi ya mamlaka, mamlaka ya ajabu, mamlaka ya Yaman, mamlaka ya Saba, qala Allahu Ta'ala laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Lakini walipokufuru wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema wamazzaqnahum kulla mumazzaqin, tukawatawanya kwa kuwatawanya. Kwa hiyo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watakapokuwa wamewapa neema ya utulivu, neema ya amani, watakapokuwa wamepewa alafu wakaona haina thamani, alafu wakawa wanafanya tarwiji al-aminin, kuweza kuwatisha watu, kuwafanya watu wakawa na fadhaa, hawana utulivu. Huwezi kuamini hili ni jambo katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anawanyang'anya watu na kuwaadhibu. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula alipotaka kuwaadhibu Mayahudi aliwaondoshea neema ya amani. Allah sema waqadha fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum biaydihim wa aydi almu'minin fa'tabaru ya ulil absar, kaingiza hofu katika nafsi zao, wakavunja nyumba zao kwa mikono yao na waumini wakiwasaidia. Kisha Allah akamwambia fa'tabiru ya ulil absar, kwenda mazingatio enyi watu ambao wenye akili, kwenda mazingatio. Kwa amani ni katika kitu ambacho ni kikubwa sana katika nafsi ya mwanadamu. Mwanadamu akikosa amani hakuna maendeleo ya aina yote. Kwa wale watu ambao wamekuwa na desturi zao kuweza kuwatisha watu, kuwafanyia vurugu watu, kuwateka, wakati mwingine wengine kuwafanyia vibaya watoto wadogo, wengine kuweza kuwakatisha watu riziki zao. Hakuna anaweza kuzuia riziki, kumkatisha mtu riziki, lakini kama vile unavyoambiwa huwezi kuua, lakini wewe umesababisha. Kafa, unahukumiwa, wewe ndio umempiga, umemuua. Siku zake zimefika, wewe umesababisha. Wakati mwingine kuna mtu mwingine ana madaraka makubwa, wewe nitakuondosha. Unamkosesha mtu amani ya riziki. Kuna bwana mmoja, nimalizie kisa, amekuwa na bwana fulani, wamegombana. Walipogombana akamwambia wewe utanijua, wewe mpaka wafukuzwa kazi. Gombana na mtu kwenye maeneo yote, usimguse kwenye riziki yake. Wallahi riziki ina falsafa kubwa sana. Riziki ina maajabu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi akafanya kila siku kupeleka ripoti mbaya mpaka akafukuzwa kazi. Ile kufukuzwa kazi, kapata ile barua, alimtazama jicho akamwambia, naomba Mwenyezi Mungu nawe akate riziki zako kama alivyokata riziki yangu, na Mwenyezi Mungu ayushattita shamlak, Familia yako Mwenyezi Mungu aitawanye tawanye kama ilivyokuwa itakuwa ni sababu kutawanya familia. Mwezi haukupita, kafukuzwa kazi na madeni, mwisho yote kama vile atafutwa aingizwe jela. Usiwe na sababu yani kuweza nyuma ya riziki kuna watu wengi. Aweza kuwa unamuona ni mtu wa kawaida, lakini nyuma yake kuna watu wengi. Kuna wengine ni wagonjwa, dawa zao anazipata kupitia huyu mtu. Usiwe ni sababu kumfanya mtu akose amani. Kumkosesha mtu amani ni kitu kimoja kikubwa sana katika nini. Mimi nimalizie ndugu yangu kwa kusema kwamba aliangalia Al-Kaaba akamwambia, Bwana wewe, ma adhamak wa ma ashrafak, utukufu ulioje kwako, ukubwa ulioje kwako, lakini wallahi wewe mbele ya Mwenyezi Mungu hauna thamani kuliko damu ya mtu ambaye ni Muislamu. Naomba niishie hapa, tukutane kwenye kipindi cha maswali. Wa jazakallahu khaira, warahmatullahi wabarakatuh.